Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidi Abul Qasim laysa lana alhuda illa bihadha nabiyuna wassalatu wassalamu ala ahli baitihi tahirata alakramin amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya Nuru Cinema, kama nilivyowaambia katika vipindi vilivyopita kwamba ndani ya wiki hii nipo katika mji wa Zanzibar na nimekuja kwa kazi maalum. Kwa hiyo mtu ambaye ana shida ya kuniona au anataka nimfanyie kisomo labda katika nyumba yake au labda yeye mwenyewe katika mwili wake au yeye mwenyewe katika matatizo yake, basi insha Allah anaweza kunipigia namba yangu nikamwelekeza wapi nilipo ili aweze kuja biiznillahi tabaraka wa taala. Lakini jambo lingine kwamba tupo katika mada zetu hizi au tupo katika vipindi vyetu hivi adhim vya kuweza kuwaelimisha watu na kuwafahamisha watu juu ya mambo ambayo yamejificha katika maisha yao. Je, kuna mambo ambayo yapo dhahiri yanajulikana kwamba haya ni mambo kadhaa wa kadhaa, lakini kuna vitu vinakuwa vinajificha kwa sababu vinakuja katika khufiyatul ayuni, vinakuja nyuma ya pazia, yani nyuma ya jicho lako, yani katika mazingira ya kawaida huwezi kuona lile jambo katika hali iliyokuwa si ya kawaida. Kuna mambo ya kichawi, kuna mambo ya hasad, kuna mambo ya uadui, kuna mambo ya kupigwa maradhi kutumia labda majini au watu wabaya, kuna kuhusudiwa. Kwa hiyo mtu akipata madhara haya, sisi tupo kwa lengo la kumwambia kwamba madhara haya ukiyapata aina yoyote katika yale ambayo nimeyataja, basi antakiwa amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika njia za kumuomba, hasa njia za kufanya dua au kujiombea kwa Allah au kujipatia kinga au kujipatia nusra mbalimbali ambazo nusra zile ikawa sababu kwake kuweza kuondoshewa yale madhara. Sababu Mwenyezi Mungu amma yujibu almustadharra idha da'ahu wa yakshifa sui, anasema Allah kwamba yeye ndo mwenye kuondosha yale madhara ambayo uliyoyapata katika mwili wako, labda katika maisha, labda katika hali mbalimbali. Kwa hiyo tunakufanyia dua au unajifanyia mwenyewe dua. Sisi ni kukupa maelekezo tu kwamba labda soma sura fulani, labda fanya kitu fulani, kama labda kuna nguvu zaidi, unahitaji msaada mkubwa, basi sisi tupo kukusaidia katika lile jambo ambalo unalolitaka, unaloliomba au ulilolipata kupitia matatizo ya kishetani au chawi au kuhusudiwa. Na leo tupo katika ndoto, tutaielezea ndoto ya kuokota pesa, yaani mtu ambaye usiku amelala lakini anaota anaokota pesa, au anaota anaokota mali, au anaota labda anaokota vitu vya thamani vikubwa kabisa ndani ya ndoto yake. Vitu vile vya thamani vinakuja anaviona kwa kuviokota, na hasa huyu anayeokota pesa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndoto hii inampata yule ambaye aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa taala. Tujue arruya min Allah, ndoto zote zinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhilmi minashaitani, na zile ilmi, yani matatizo, mitihani, kuhangaika ndani ya ndoto, haya yanatokana na mashetani. Kwa hiyo mtu akiota labda anafukuzwa na wanga, akiota labda anafukuzwa na wachawi, akiota labda anafukuzwa na majini, au akiona wadudu ndani ya usingizi, kwa hivi ni hilmi minashaitani, haya ni mipango ya kishetani na watu wabaya. Lakini ruya min Allah, hii ndoto ya pesa ni ndoto ambayo Mwenyezi Mungu anamtunukia mja yule ambaye atakayekuwa anaota ile pesa. Kwa tuchambue kuokota pesa ina fasiri gani, na yule mtu ambaye anaokota pesa anatakiwa awe vipi, na yule mtu ambaye anaokota pesa ni mtu wa aina gani katika uhai wake wa maisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hii ndoto ya pesa kuokota ni ndoto ya aina gani? Sababu kila mtu, kuna watu wengine anaota dola, mtu anaota anaokota Tanzania shilling, mtu anaota anaokota dinari ya Kuwaiti, anaokota Rwanda, pesa ya Rwanda, pesa ya Kenya, pesa ya Marekani, pesa ya Uingereza, pesa yoyote ile ambayo utakayokuwa wewe unaota katika ndoto yako, basi ujue ina maana maalum, Na sasa nipe sikio lako, twende pamoja katika safari yetu hii biidhnillahi tabaraka taala, tuangalie katika ufasiri wa ndoto mkubwa huu ambao katika ulimwengu, ili na wewe ujue ile pesa uliyookota ina maana gani, na je, pesa ile utaipata kweli katika uhai wako wa maisha ama itakuwaje? Kwanza mtu ajue huwa fil manami ismatun ala dallat ala alarzaqi, mtu anayeokota pesa ndani ya usingizi, hiyo ni riksi yake. Dallat ala alarzaqi, hiyo ni riksi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuandalia. Kwa hiyo mtu yeyote yule atakayekuwa ndani ya ndoto ameokota pesa, basi dallat ala alarzaqi, hiyo ni riksi ambayo itakuja. Utajiuliza, riksi hiyo mbona mimi masikini? Riksi hiyo mbona mimi naota tu naokota mapesa lakini bado mimi fukara? Dallat ala alarzaqi wal abraji, lakini riksi hiyo itakuja katika al-abraj. Kuna mipango ambayo inaweza ikaja katika maisha yake, ile riksi ya pesa akaweza kuipata. Mipango, nikisema mipango, unaweza ukaajiriwa, unaweza ukaitwa kazi, sawa eh? Unaweza labda ukaenda sehemu labda watu wakawakosa kile kiwango cha pesa, labda ukakipata wewe. Al-abraji wa rubbama dalla ma yahfadhu almal, na mtu ambaye anaota usiku anaokota pesa, yahfadhu ala almal, huyu atakuwa ni muweka hazina. Yani weka mfano muhasibu, au labda unapenda kazi yako ya uhasibu na usiku unaota labda mali, basi utakuwa ni muhasibu kweli kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ile ndoto ya kuokota pesa itakuletea maana. Kwa dallat ala almali wa yahfadha min matari wa ma'azinin. Lakini na pesa vile vile, mtu anayeokota pesa ndani ya ndoto ni mtu mahadhanin, atatokwa na huzuni. Yani wewe ukiokota pesa ndani ya usingizi wako, basi kuna huzuni ambazo zitakutoka. Huzuni kama labda kama kuna jambo labda baya lilikusudiwa likufike wewe, au labda kama kuna jambo sio zuri watu walikusudiwa wakufikie wewe, kwa hiyo maadhani, kwa hiyo litaondoka kwa sababu ya ile ndoto ya kuokota pesa biidhnillahi tabaraka taala. Wa rubama, na wakati mwingine dallat ala dari rai allati tajmaa fiha ahlahu wa hadima, mtu mwenye kuokota pesa mara nyingi anaweza kuwa ni akatuma watu, yani baadaye akaja kuwa tajiri au akaja kuwa ni mtu bosi labda au mkurugenzi au akaja kuwa ana cheo cha kuweza kutuma watu. Yani wewe ukiokota pesa ujue kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandaa. Lakini hadimatu jamaa, unaweza kuwakusanya watu walau kampuni watu 50, watu 100, ukaweza kuwatuma. Ndio ile pesa inakupa ishara. Haimaanishi pesa ya aina gani, iwe pesa yoyote duniani ambayo inatambulika kawaida na matumizi yake yanaeleweka. Au suqatu alladhi yakhsudu minhu rabi'a au ardhu allati takhatharaha, ile ardhi ambayo pesa umeikuta umeiokota, yani kwa sababu pesa haiokoti labda kwamba kwenye mtu utaona ndani ya ndoto unatembea. Hasa kule kutembea kwako ile pesa ukaikuta ndani ya ndoto labda ukaiokota. Anasema rabi'atun ardhi allati yuhathara biha shi'atin wa yarju lahu kharaha wa yarju lahu khairaha, kwamba ile safari yako umetoka ndani ya safari, yani umeota lakini uko safarini, unakwenda sehemu maalum unakuta ile pesa, basi kharaha ile ni kheri yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Kwa unaoneshwa kheri inakuja. Yani mtu anayeota pesa anaoteshwa mbele kuna kheri inakuja, lakini je, apite njia gani ili mradi ile kheri aweze kuipata? Hapa ndo tabidi sasa unifate kwa njia ya WhatsApp, nikupe dua maalum au nikufanyie kitu maalum, au vile vile kwamba ujue wewe ufanye ibada gani au ile ndoto uweze kuitimiza. Sababu ndoto ina matimizo. Kama ndoto umesema ina rai, ina wakati, ina matimizo maalum ambayo mtu aote. Na ndoto ni bishara. Mtume anasema mitume wamemalizika au watamalizika, wa baqiya almubasharat, na watabakia watu wenye kutoa bishara. Kwa hiyo sisi ni watu ambao wenye kutoa bishara kwa wanadamu ambao watakuwa wanaota njozi hizi na ni wafasiri wa ndoto. Mimi naitwa Muabirul Ahlam, mfasiri wa ndoto. Kwa hiyo nakufasiria fasiri yako ndoto hiyo ya kuokota pesa, ili mradi ujue kwamba kile ulichokiota kwamba kheri yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kukuletea hiyo fedha na ukaipata katika njia ambayo imekuja katika njia tofauti. In kana asfaru wa alwanuhu mukhtalif, lakini pesa inaweza kuwa ina rangi tofauti. Kama tunavyojua pesa zina rangi tofauti katika dunia, kila nchi ina pesa yake, lakini alwani mukhtalifa ikaja katika rangi ya ile nchi ambayo wewe umeota ile ndoto. Kwa mfano, labda mimi niko Tanzania, napiga mfano nchi yangu, nimelala usiku nikakuta pesa ya Tanzania Ndani ya usingizi wangu imekuja nimeiona, basi inshallah nitapata bishara katika bishara yangu nitapata kwa alwan, kwa kupitia zile rangi za ile pesa ambayo nimeiona, sababu alwan kuna rangi maalum katika ufasiri wa ndoto ya kuiota. Lakini wewe ukiwa Marekani labda ukiota dola, ukiwa labda ukiwa Uingereza ukiota paundi, ukiwa nchi fulani tofauti vile, inshallah kwamba alwan zile rangi za pesa hazimaanishi kwamba kwa sababu utaota rangi ya ile nchi ambayo wewe pesa inatumika pale biidhnillahi tabaraka taala. Maana akasema kwamba hii inakusanya waotaji wote katika dunia. Unaishi Canada, unaishi Uingereza, unaishi wapi, nchi yote duniani, kwamba ukiota ile pesa, na hata kama labda umeota pesa nyingine, kwamba umeota pesa ya nchi nyingine, lakini ndio umeota pesa, wewe tunakuita tu kwamba asaqiyu dhahabi wal mali, kwamba wewe umeota pesa. Cha muhimu tu kwamba umeota, unaokota pesa, iwe pesa ya nchi ile, iwe pesa ya nchi nyingine, unaokota ile pesa. Yadulu ala tashail hasan, na mara nyingi wale waotaji pesa waangalie ala ajdhai hasan, ile pesa waliyokota, je, ni mpya, ni kongwe, au pesa ambayo inang'ara? Unaweza kuokota pesa ndani ya ndoto lakini imechoka sana, au ni mpya sana, au ni kongwe. Angalie kwamba ahsan, ule ubora wake. Waljamilu idha lam yuathara launuhu, na kama mpya ikiwa haijaathirika rangi yake, yani umeokota pesa lakini mpya kabisa, yani unaona mbichi kabisa, basi maana yake nini? Aljasadi wathurati liannahu min at-tibi, basi ajue kwamba hiyo pesa ambayo ni mpya zaidi ameiona ndani ya ndoto yake itakwenda kumsaidia katika magonjwa ambayo yatamkabili baadaye. Yani wewe ukiota usiku umeokota pesa mpya mno, basi ujue kuna maradhi ambayo unaweza ukayapata, lakini yale maradhi ukiyapata, basi pesa itakuwa unayo na utaweza kujitibu. Subhanallah, huu ni ufasiri mkubwa kwamba ile pesa utapata kweli. Kwa njia gani utaipata tu, kwa sababu umeota katika rangi ile pesa imekuwa mpya kabisa, na kuna maradhi ambayo unaweza kujitibu. Lakini in kana launu mutakhalifa, ikiwa labda pesa ile umeiota katika rangi tofauti, daina kila zaafarani, labda umeiota rangi nyekundu au tabaa au rangi nyingine, malam yamassa jasadi, lakini ikawa kama ishaguswa na mtu. Kuna pesa unaiota usingizini imechakaa, yani mfano. Kwa hiyo malam makasratu daina, anaweza mtu akaona katika usingizi wake yajmaa jasad raiyatu ala ma qila bizahfaran ma yamassa aljasadi, akaona pesa katika ndoto yake, lakini pesa ile imekunjika kunjika sana, yani ni kama pesa iliyotumika. Yani mtu anaweza kaokota pesa ndani ya ndoto, lakini akaona kaokota pesa, lakini pesa ile imekunjika kunjika sana. Fa sahani zaifan tadullu ru'ya ala za'in wa zar'i wal a'mali daraiha. Basi mtu huyu akiona pesa imekunjika kunjika sana, basi ajue kuna mambo katika maisha yake yataweza kujikunja, hasa yale mambo ambayo yalikuwa kwake ameyapanga katika mpango mzuri. Yani mtu akiota pesa lakini imekunjika kunjika ya zamani zamani, sizungumzii pesa kama zile rupia nini, nazungumzia kama pesa lakini ishachoka matumizi, basi ajue katika ndoto ile kwamba kuna mambo ambayo ameyapanga, na hasa mambo ya pesa, mambo ambayo ya kupata mali labda ya kupata pesa kutumia, yatakuwa hayana mpango mzuri, yani yatavurugika vurugika kwa mujibu wa ile ndoto ambayo ameiota. Na kuendelea kueleza hii ndoto, nataka watu wengi sana wanifuate WhatsApp, sababu wengi wanaota ndoto hizi lakini hawajui maana yake. Mtu anakuambia shekhe, mimi kila siku naota mali, kila siku mimi naota marupia, kila siku mimi naota mandoto, naokota mapesa, lakini mimi ni maskini. Kumbe hajui ufasiri wa ndoto. Kwa hiyo nisikilize ili ujue sasa jinsi gani, njia gani unafanya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe ile ilaji, ile kuweza kujitibu au kujiombea dua au kuomba yale mambo ya kheri, kwa sababu katika ndoto unasema kuna tahazin, kuna kuhuzunisha, lakini kuna bishara ambayo mtu anampa, kwa ile bishara njema itakayokuja katika usingizi wako, lazima ujue sasa unakabiliana nayo vipi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mradi kwamba yale malengo yaweze kutimia. Lakini vile vile katika mambo ya kuota pesa kuna kitu kinaitwa azarqu. Azarqu iswabati raqin min asli isabaha. Mtu anaweza kuota ndani ya usingizini ameikuta pesa, lakini pesa ile ikawa labda imefunikwa, yani imefunikwa labda kitambaa labda, au imefungwa raba bendi tunaita sisi Wazanzibari, au imewekwa sehemu maalum, lakini sehemu ile kwamba imefungwa ni pesa nyingi, lakini imefungwa kwa mfungo maalum. Sasa mtu huyu akiota nafdhu isabatin malin haram, mtu huyu anaweza kuipata pesa lakini ikawa pesa ile ya haramu. Yani ukiota usingizini kwamba imefungwa pesa, Basi ujue kuna pesa ambayo unaweza kuipata ikakujia katika hali tofauti na ile pesa ikawa si ya kawaida. Sasa lazima pengine kuna mtihani ilipitia huko ndo ukaipata wewe. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba ile pesa utakayoletewa asubuhi, kama ukiota ndoto ile, basi hebu kwanza nipigie simu niweze kukwambia, labda kuna maelekezo niweze kukupa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa amma hadha, na hasa ndoto hizi, anasema Abu Saidi Ibn Mar'i anasema yuqadu zaqa mala'an wa sharaba. Lakini kuna mtu anaweza kuona usiku mali nyingi mno, mapesa mengi anayaokota katika mkono wake, anatia, anabeba, anatia. Anasema yuqadu ala zakai, mtu kama huyu anatakiwa aitoe mali yake zaka. Yani ukiona wewe unaokota pesa nyingi katika ndoto yako, kuna watu wanaokota mapesa mingi, anaenda sehemu usiku kalala, anaota anaokota pesa nyingi, basi yuqadu ala mali zaka, mali ile basi hebu itolee sadaka, kwa sababu kuna mambo bishara maalum yasaba malan yuathara bihi. Kuna mali ambayo ile umeipata, basi inatakiwa hebu itoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Takhtalifu bi ahwali raia, kwa sababu ndoto ile imehtilafika katika kile ulichokiota, kwa sababu wewe hujaota pesa moja wala hujaota pesa nyingi, umeota pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo lazima ile ndoto yako iweze kutimiza malengo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu kama huyu akiona dalili kama hizi, basi lazima aweze kufanya vile tunavyomwagiza, kwa sababu ni bishara nzuri kwake katika hali ya maisha yake. Hiya fil manami, lakini mtu kama huyu ambaye anaokota pesa, dallat ala ziyadati almal, anaweza akawa akazidishiwa mali. Mtu anapookota pesa ndani ya usingizi wake, basi kuna ziadatul mali, labda mali zake zikazidi. Kwa mfano, labda ana duka, labda ana kiduka chake mwenyewe cha gharama labda 200,000 au 300,000, lakini anao mtindo usiku kuota anaokota pesa, basi duka lile linaweza likainuka. Labda ana biashara anaifanya aidha ya mkono au ya kutembea au ya kusafiri, basi ikiwa anaokota pesa, basi ile mali inaweza kuzidi na ikazidi katika ziada kubwa kabisa, ambayo ziada ile hajui imetokea wapi. An yalqi ma lahu yadullu ala namuru wa kathratuhu ziada fil manami dhalika, lakini vile vile mali ile itaweza kuzidi mpaka itafika kiwango ile pesa itakuwa nyingi mno, yani ile pesa itakuwa nyingi mno, kwa sababu tayari ishampa bishara yeye ndani ya ndoto yake kwamba ataweza kuona katika hali kawaida. Yasqi malahu, basi mali yake ikizidi, ma faradha Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amempa faradhi, amempa kheri, basi aifanye kama yale mambo ya faradhi, kama hivyo kuhiji, sawa, kutoa dhaka, kufanya mambo mengine mengine, yale mambo ambayo ni muhimu, aifanyie mali hiyo alai kwake yake. Fa in kana ghaniyan, na kama atakuwa tajiri zaidi, maana useme hasa mimi naota siku zake bado maskini. Fa in kana ghaniyan, unaweza kuokota pesa lakini ukawa tajiri, ukawa tajiri zaidi, basi mnasema shekhe malan wa ni'matin, basi hiyo mali imekuja kwa neema, yani mali ambayo umeiokota ni neema kabisa, neema kabisa. Au waktiha, basi itoe wakati wake, wa dhakati, na mali itoe zaka, wal amwal dalilu ala alkhairi, kwa sababu ile pesa ulioletewa ndani ya usingizi ni pesa, ni dalili ya mambo ya khairi, kwa sababu bwana, watu wanalala usingizi, tunajua watu hawaoti ndoto ya pesa. Watu wengi wanaota majini, watu wanaota wanafukuzwa na wanga, watu wanaota wanalishwa mavitu. Mtu ukimuona anaota pesa na hana bishara za uchawi uchawi, basi ujue mtu huyu ni waheri na ameletewa bishara na mambo na tafsiri zake ni kama hizi, basi lazima anitafute aje ofisini kwetu Vikindu, au anaweza kuja kipindi hichi ambacho nipo Zanzibar akanipigia simu, tukaja tukazungumza, tukajadiliana, tukajua jinsi gani ya kumsaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wal amwali, kama ilivyosema ni mali, tadharuan ikhraju, atoe hiyo zaka, wa jawahiru ala salafi almufidu ikhraju alayhi, na kuna vitu ambao anaweza akavifanya kwamba awe navyo kwa sababu na vitamsaidia katika hali yake ya maisha. Adhra zakatul fitri, atoe kama hivyo zakat fitri na mambo mengine ya aina mbalimbali. Lakini al-ardhu, hii ardhi ambayo utaikuta ile pesa, kwa sababu pesa kama nilivyosema lazima utaikuta ardhi. Dhildhalat as-samaa darabtu fa in ahla tilka albiladi yu'afuna albisutan, hii ardhi ambayo atakanyaga muotaji, yani yule muotaji akitoka nyumbani kwake, kwa sababu lazima wote umetoka nyumbani au labda umetoka safari au labda umekwenda sehemu ndio unaota unaikuta ile pesa. Kwa hiyo ile ardhi ambayo imetoa ile mali ukaikuta pale, asema yuaquna bisultani, inakuheshimu wewe kwa sababu tayari wewe utakuwa una cheo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa kukuotesha ndoto ile. Kwa hiyo hata ile pesa huwa wale waotaji wa pesa mara nyingi sana Ile pesa wala haipeperuki na upepo, wanaikuta iko pale pale, wanaichukua. Na kuna wengine wakisha kuichukua mkononi, analala nayo ile pesa, anaamka asubuhi anaiangalia haipo, kwa sababu ile ni ndoto. Ile inakuwa nini? Ndoto. Ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanaota pesa, lakini asubuhi wanazikuta zile pesa. Hasa hii mada nyingine nitakuja kuzieleza zile pesa zinakuwaje, lakini mimi nazungumza yule mtu mwenye kuota ile ndoto ya pesa, nielewe biidhnillahi tabarak wa taala. Al-ardhu fa indalat al-bala yanzilu tilka al-ardhi, sababu ajue kwamba ile pesa inatoka ardhini, min sultaniha, kwa sababu na cheo ambacho mtu huyu amepewa na Allah. Jarrat bardan fakhatta bihi harqu shadidi, hata ile ardhi ikiwa pale kwenye ardhi ile labda ni ardhi ambayo labda imejikamata. Unajua kuna ardhi nyingine labda zimekuwa zimejibana, ardhi nyingine labda zinakuwa zina majani, lakini ataona yeye tu ile pesa. Na mnaweza kuwa watu 10, akaota wale watu 10 au kundi la watu, lakini ile pesa akaiona yeye tu yule, akasema ah, pesa ile, akaenda akaichukua. Wale watu wengine wakasema mbona sisi hatuioni? Ah, pesa hii hapa, pesa mbona hii hapa, mimi nishapewa. Na wakati mwingine anapewa ndio hizo rupia, anaweza akapewa rupia akapewa mkono, ah, mbona mimi nishapewa pesa hii, hii hapa pesa iko wapi? Nayo mimi hii hapa. Lakini wengine wanakuwa hawaioni. Na ndio maana tukasema mtu mwenye kuota ndoto hizi asijaribu kuwahadisia watu ambao hawajui tafsiri ya ndoto. Kuna watu wengine wanaweza wakamfunga, wakamtia hasadi, wakamfunga ili mradi kwamba yale mambo ya mazuri mazuri, yale mambo ya neema neema ambazo wameziota katika usingizi wake zisiweze kutimia, wakamfunga. Kuna watu wamefungwa leo, kuna watu wamefungwa na waganga, ili mradi wamekwenda kwa waganga, amwambia mimi naota pesa, mimi labda naota naletwa pesa, mimi labda naona kuna sehemu fulani, labda kuna mali, kuna nini, lakini mganga mshirikina akamfunga yule na akajifanya kufanya naye kazi ili mradi kwamba amfanyie dhuluma za aina mbalimbali. Kwa hiyo haya mambo lazima watafute wanachuoni wenye kujua haya mambo, wakakupa njia za kuomba. Kuna njia za ibada, kuna njia za kuswali, kuna njia za kumuomba Mwenyezi Mungu ili mradi ufanikiwe katika lile jambo ambalo wewe unalitaka biidhnillah, na umeliona katika ile bishara ya ndoto. Ihya'u anna bihi almal annasu fitnatin mudhalla sawaa kanat ru'iha laila, kama alivyosema Sheikh, kuna watu wanaweza wakaikamata ndoto yako usiku wakakufunga kwamba uko huoti, au in kana hiya fil manami kanat ar-ra'ya fi jarira, wakatumia mionzi ya uchawi wakakusababisha kwamba kama ulikuwa unaota pesa au mambo mazuri wakayafunga kabisa. Ala hilaki al-asrari, wakaangamiza zile zinaita hilaki al-asrari, zile siri ambazo unapewa ndani ya ndoto za mali na mapesa. Kuna siri zile unapewa, yani unalala, lakini kuna mambo unaletewa mazuri mazuri, ala al-asrari yanakuwa ni siri. Fa in kanat an-nahari dalat ala tadhib al-munassibi, na ndio maana ukiamka asubuhi yale mambo yanakuwa hujui uanzie wapi. Yani wakikufunga wewe ndani ya ndoto ikiwa wote pesa, basi tayari yale mambo yanakuwa uanzie. Ndio maana akasema kwamba mtu lazima amtafute mtu muabir ambaye anajua kufasiri ile ndoto ya pesa. Yaqumu ila tilka al-ardhi, na mara nyingi sana pesa inatoka ardhini. Wa in raa kanat dhalika al-yunu wa innahu yadullu ala rajulin gharibin taqaddama al-ardhi wa yahsuluha bil awjaa. Na wakati mwingine unaweza kuletewa pesa na mtu rajulun al-arid al-yuni, tunamwita rajul al-arid al-uyuni kwa sababu ni katika watu unaweza kuwaona mfano wa malaika, labda mfano wa watu wakakupa mali ndani ya ndoto, lakini kwa hujui umepewa labda pesa zile, labda umeletewa ndani ya ndoto, hujui, ukashtuka, yani hujui nini kinachoendelea, na unaota ndoto zile sana za pesa, unaokota mamali mapesa, lakini hujui. Anasema tasrifu al-awwalu, wewe ni mtu mkubwa, wa salamuhu al-hawamil, basi hebu zibebe hizo pesa, wa ala ra'dhu al-hubbi, na alafu kuwa na mapenzi kabisa, bisuquti al-hamil, kuwa ni mtu mwenye kunyamaza. Illa al-abir tilka thani yash'uru bisuquti al-hamil, mtafute muabir ambaye atajua pesa ile itakuwa katika mionzi gani, au pesa ile ina maana gani. Maana kuna pesa nyingine unaweza kuletewa na majini ukaingia katika mitihani ya kishirikina, ukaambiwa nenda kafukue hapa, kafukue hapa, kafukue hapa, ukawa mtihani. Lakini kuna njia nyingine zinakuwa hizi zinahitaji dua maalum, zinahitaji vitabu maalum. Kuna vitabu ambavyo hata ukimsomea mtu ambaye labda ana shida ya pesa kumuomba Allah, kama zile aya, kama mfano aya 7 kwa mfano ile wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, aya ya kwanza, wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah kul afara'aytum ma tad'unani in aradani Allah bidhurri hal huna mumsikati, aya pili. Alafu vile vile kuna aya nyingine vile vile ya riksi kumwombea Mwenyezi Mungu, Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, hiyo hiyo. Lakini vile vile kuna aya nyingine wanasema wa ka'ayyin min dabatin la tahmilu rizquha Allahu yarzuquha wa iyyakum, zile aya za kufungua, ina maana ile riksi ifunguliwe. Na ndio maana kuna bwana mmoja aliwahi kuniambia, shekhe, mimi naota naokota pesa sana ndani yake ni kadhaa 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 kadhaa.
Na utanambia ndani ya wiki moja baada ya kukutafsiria nini kitakutokea. Akanijia akaniambia, shekhe, ni kweli kweli kabisa yale ulionipitisha katika ile ndoto kunifasiria ni kweli nimeyaona. Sasa nafanyaje? Kaambia wewe unahitajika kufanyiwa dua alfathu, dua ya kukufungua, dua ya nasru, dua ya hizbu nasri kukufungua, sababu umefungwa na hizi pesa zipo na utaletewa na zipo, lakini zimejifunga funga. Kwa hiyo tukufanyie visomo na kwa tukamfanyia kazi yangu mimi ni kukufanyia dua tu na kukupa njia maalum, ili mradi Mwenyezi Mungu akujalie ufanikiwe, hata kama uko mbali, hata kama uko Ulaya, uko Amerika, uko Omani, uko Qatar, uko Dubai, yote yanafanikiwa haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini vile vile nataja sifa sasa za muotaji ndoto ya pesa. Yani wewe sifa zako nini, au dalili zako wewe muotaji wa ndoto ya pesa, dalili zako. Na dalili hizi zitie akilini vizuri, alafu ujue dalili hizi mimi ninazo, maanake mimi naota hizi pesa, lakini je, dalili hizi ninazo? Kwa hiyo kuna sifatu ala hamil, sifa zake za kuota hiyo pesa ya mtu ambaye anaota pesa. Sifa ya kwanza, hadran ala fantiqaba bihi naru fa inda rahimatin ala sharri fatana bisuyufi. Jambo la kwanza, mtu mwenye kuota pesa au mwenye kuota ndoto ya pesa anakuwa ni mtu ambaye li'annahu shururi, mtu mwenye kujishughulisha katika aina ya utafutaji wake. Tahabbala bihi takharaja alwalid, kwamba anatamani kwamba akiamka asubuhi basi awe yule mtoto wake aliyemzaa mwenyewe, basi anatamani kwamba afanikiwe na aweze kuwa na mahaba makubwa ya familia yake. Yani ni mtu ambaye tunasema kikawaida ni mtu mwenye kupenda maisha yaliyokuwa anahitaji familia kwanza iweze kufanikiwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Yani ni mtu ambaye anahitaji kila mtu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto anapenda, manake moyo wake hauna chuki na mtu, lazima anataka kila mtu afanikiwe. Yani mtu kama huyu basi anaota sana ndoto hii ya pesa, basi ajue kuna mambo mazuri anitafute. Kwa hiyo ni mtu ambaye tajma al-usara, amekusanya ukoo, yani ukoo mzima. Anasema mimi maskini sina kitu, lakini wallahi Mungu akinipa ukoo wangu na uanzia wal aqrabin, Mungu anasema watu wa karibu niweze kuwasaidia katika hali ya ambayo isiyokuwa ya kawaida. Lakini jambo la pili, sifa yake nyingine, fajarra bihi ala ashabatin yadaa ma lahu min mawadhini alla yara illa qasmu alayhi al-a'd. Ile pesa akiipata, kwa mfano labda ameota pesa kweli, akaja akapata ile pesa, lakini wallahi alazim ile pesa ataigawa katika mafungu mbalimbali ya kuwa, kama mfano mayatima, kama mfano msikitini. Anajua kwamba mimi sina pesa, lakini nikipata mali, anaweka nia, jarrat alayhi niyatil azima shabaha ila auladi saqat, kwamba anaweka nia bora. Yani mtu anaweka nia, anajua mimi nikipata kweli pesa nitajenga msikiti, nitasaidia mayatima, nitasaidia watu wajane, nitafanya mambo. Ana mipango, ni mtu mwenye kuwa na mipango ya kheri. Na akiwa anaokota pesa kweli, basi wallahi alazim lazima usingizini aoneshwe, lakini katika maisha yake lazima fedha ije na aione kama anaiokota, itakuja ama kwa kuitwa ama kwa kuitafuta ama katika biashara yake ama katika kazi zake ama katika adedha, akatokea mtu kinyume na yeye akamwita na akamfanikisha ile mali biidhnillahi tabaraka taala. Yadullu ala alghinaya. Lakini jambo la tatu, anakuwa ni mtu mwenye kukinai. Yule mwenye kuokota pesa anakuwa ni mtu mwenye kikinai. Man taala rubama ala al-asrar al-dini wal ghammi, ni mtu ambaye kile alichojaliwa na Allah kwamba huyu ni maskini. Tunajua wanaota pesa wengine, wengi wao wanakuwa ni maskini mafukara, wengi wao wanaota pesa wanakuwa ni mafukara, lakini ridallahu alayhi, amerizika hali ile, amemuomba Allah hali ile amerizika. Majhulatan fil manami, akaona katika usingizi wake qaraba al-ajal, kwamba hii ni ajali tu, haya ni maisha tu ambayo analetewa, lakini anaona analetewa pesa na yeye ni mfukara, akasema hii ni ajali tu, kwamba Allah amempa ile khairi, kwamba akasema fasabaru, akawa ni mtu mwenye subira. Subira ile ikampelekea kwamba sasa zile ndoto zinakuja. Umar al-insan, umri wake fi imaya fi maashiyati, katika maisha yake sakata al-hadidi, akawa ni kama mtu mwenye kufungwa. Watu wengi wanaokota pesa usingizini wanakuwa ni watu ambao hohehahe tunawaita ni mafukara, lakini wamefungwa. Ufungwaji kwao wanasema yaqarraba ajal, kuna ajali mbele inakuja. Yani ajali gani? Yusaqitu ala qarbin au sa'bun hailul mali. Huyu mtu ajali yake kwamba mali anayoiona ndani ya ndoto anayoiokota itafunguka. Allahu akbar. Na mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saa hii, huko katika nchi mbalimbali duniani, Hiyo pesa ambayo wewe unayoiokota ndani ya ndoto kila siku au unayoletewa au uliyokabidhiwa, basi wallahi ifunguke na uweze kuifanya kweli, ukatoa zakaa, ukasaidia mayatima, ukajenga misikiti na ukasaidia familia yako. Hii ni bishara, isikilize vizuri, halafu ujue sasa siku gani, muda gani, wakati gani unatakiwa ufanye nini. Haya ni mambo ambayo sitakuwa na muda kueleza hapa, lazima uje katika namba yangu ya WhatsApp tuweze kuzungumza, sababu hii ni elimu pana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sifa nyingine, haula sibaha, mtu atakuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya raju ila sahabi yatlabu ala maani al-usarra, kuwa karibu na ukoo. Yani ukoo una shida, basi yeye hata kama hana kitu anatoa ile pesa. Sasa ukishakutoa ile pesa imemalizika yote, lakini usiku analetewa ile ndoto, na ile ndoto akiletewa tu asubuhi inakuja pesa nyingine. Yani kuna mambo yanakuja kiaina yake, baitul madakhil au makharij, watu wanaoingia na kutoka ndani ya nyumba yake wanatoka na neno, wanarudi na neno, wanatoka huyu ni mtu wa kheri, huyu ni mtu wa kheri, huyu ni mtu wa kheri, huyu ni mtu. Kumbe hawajui kwamba ile pesa anayotoa kwa uwezo wa Allah ni kama kheri, riksi inaingia kwa haraka haraka kwa amali zake za kheri, na ile pesa ambayo inatoka inakuja katika njia mbalimbali, babu ni mudakhil, babu ni mudakhil. Lakini alwanul fiddati wal azmi, lakini je, muotaji pesa anapoota pesa zile zinapokuwa rangi tofauti zimejikusanya pamoja, je, zina maana gani? Ukiota labda pesa rangi tofauti ziko pamoja, zina maana gani? Mtu kama huyu anakuwaje? Wadhafu la hamiha min ta'wili. Hebu twende katika tafsiri hii ili mradi nimalize mada yangu uweze kujua sasa mtu anayeota pesa kwa pamoja kaokota. Unaenda kuokota pesa, lakini pesa zile zikawa mchanganyiko, ikawa dola, ikawa Tanzania shilingi, ikawa pesa umeokota ndani ya ndoto. Anasema yadullu ala suquni min dhiqin wa nuqadhiha wa tamam shitai. Basi mtu kama huyu yale mambo ambayo ya dhiki, yale mambo ya dhiki yaliyofunga, basi hapo hapo akiamka asubuhi tu yatafunguka na mwenyewe atashangaa. Kuna mtu akiokota pesa lakini za mchanganyiko tofauti, wallahi alazim, yale mambo ya dhiki yote kwa uwezo wa Allah yatamfungukia asubuhi. Na ndio maana tukasema mtu mwenye kuota ndoto akipewa tafsiri aone kilichotokea asubuhi. Na ndio maana nikasema kwamba wewe ambaye unaota ndoto ya kuokota pesa lakini asubuhi ikawa hujapata dalili yoyote, basi aliyekutafsiria amekosea muda na wakati wa ndoto, na rai hajui maksudi ru'ya, hajui taabiri al-asma, kujua majina ya ndoto. Maana ndoto ina jina lake, ndoto ina tafsiri yake, ndoto ina mitego katika kuota wewe kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ningeomba wale mnaofuatilia channel yetu ya Nuru Cinema ambao wanaota wanaokota pesa, hii ndoto nzuri, ndoto ya bishara, ndoto yenye mafanikio, lazima uje unitafute kwa njia ya WhatsApp, tukazungumza, tukajadiliana, tujue jinsi gani tunaweza kukusaidia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa hivi kama nilivyosema, niko Zanzibar kipindi hichi kwa muda wa siku 5 mpaka wiki moja biidhnillah. Kwa hiyo wewe ambao una shida kuniona, utakuja kunitafuta kwa WhatsApp. Wewe ambao uko duniani, basi tuwasiliane kwa namba yangu ya WhatsApp au nitumie message au nipigie simu, tuzungumze, tujadiliane jinsi gani tunaweza kukusaidia katika dua, katika visomo, kukuelekeza ufanye nini, unatakiwa ufanye nini kama una familia yako labda ina madhara ya kichawi, hasadi, mitihani mbalimbali. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.